Februari 24 mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Magazeti mengi siku ya leo yamenakishiwa na habari kubwa ya ushindi wa jana Simba dhidi ya Al Ahly katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao umeamsha hisia kwa watu wengi. Luis Miquissone Konde Boy akipachika goli safi kabisa na Simba kuwa ndio viongozi wa kundi la Al Ahly, AS Vita na El Merreikh baada ya kupata pointi 6. Tunaanza na gazeti la Mwanaspoti ambalo wanasema Mwarabu kachezea bado kwa Luis apiga bao la Dar es Salaam, bao la mwaka pale Dar es Salaam. Mashabiki wa Simba waitaka Bayern baada ya kuifunga Al Ahly. Lakini pia Yanga apata mbinu mpya, mastaa wajazwa mzuka kambini, Senzo afunguka mambo mengi sana kuhusiana na klabu ya Yanga. Lakini pia Mwanaspoti kimataifa anasema Klopp acheza anga mbaya na imeandikwa ndani zaidi. Gazeti la Mwananchi wanasema Simba ituliza Al Ahly Dar es Salaam baada ya kupata ushindi wa goli 1, mchezo ambao ulikuwa mkubwa katika dimba la taifa, dimba la Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Nipashe anasema Simba baba lao ya ichapa Al Ahly 1-0 na kuongoza katika kundi A. Yanga yaiandalia mauaji King Gold katika mchezo wa FA Cup. Habari Leo anasema Simba ewa Maxima eleza nguvu FA wa Tanzania, mtombe utufuzu. Namungo ndio tayari imeshapangwa katika makundi ya kombe la shirikisho, tayari wanaendelea kujipanga. Lakini pia gazeti la Majira akisema Simba hii ya moto waichapa Al Ahly kwa Mkapa, wakaa kileleni mwa kundi A, Namungo hatuna hofu na makundi yetu. Gazeti la Uhuru anasema Simba azidi kupaa Afrika, Miquissone Konde Boy Luis apeleka raha Msimbazi baada ya kufunga goli moja maridhawa kabisa. Kocha Kazee matumaini kibao. Lakini kwa habari nyingine, Ngorongoro Heroes imepata uzoefu katika michuano ya CHAN ambayo inaendelea huko Mauritania. Gazeti la Jamvi la Habari wanasema Simba ibuka kidedea yaitandika Al Ahly, sasa yaongoza kundi ambao ni kundi A. Kundi la Simba ni Simba wenyewe, AS Vita El Merreikh kutoka kule Sudan na Al Ahly kutoka kule Misri. Manara apiga propaganda za tuhuma dhidi ya Senzo Masingiza ambayo yuko pale Yanga. Lakini pia mashabiki wa Simba na Yanga nao hawakubaki nyuma. Gor Mahia wamchapa mwamuzi ugenini kule Zambia. Asante kwa kuendelea kuungana nasi kupata habari za michezo zote ambazo zimetokea. Kubwa zaidi ni ushindi wa Simba. Naona hata Daily News Sport wakiandika Simba cut Al Ahly down to size, visit Tanzania meet Simba. Habari imeandikwa ndani zaidi katika gazeti la Daily News Sports. Lakini kubwa zaidi ni ushindi wa Simba siku ya jana katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Endelea kuenjoy kukaa nasi kupata habari za michezo zote ambazo zinatokea Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Good morning.